Waumini wenzangu, leo hapa tunataka kutoa dozi tinted huu. Komea milango, komea madirisha, fungua nyoyo, fungua masikio. Leo hapa dozi, hatoki mtu, hatoki mtu. Nenda kwenye mawio, nenda wapi, utoki leo hapa. Umeingia kwenye laini, tena laini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unasemaje kwa hilo? Kuwa tayari muumini, acha nyoyo yako safi. Tukisema safi, kwa maana hutoweza kuisafisha wewe nyoyo, mimi sitaweza kuisafisha nyoyo yangu. Fala tuzaku anfusakum, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema msizitukuze nafsi zenu. Kuitukuza nafsi vipi? Ikiwa mtu anakataa vikao vya dini, ni kwa maana anaitukuza vile vile nafsi yake, tena kaitukuza kwenye upumbavu. Akisema kwamba mie sikai kwa sababu najua, sikai kwa sababu nimefanya amali nyingi, sikai kwa sababu hayo yote tushafanya, huwa a'lamu biman ittaqa, Mwenyezi Mungu anamjua nani mcha Mungu zaidi. Na ndiyo kibali ambacho kinatolewa katika mwezi kama huu. Vidonge vinakuja hivi. Cha mwanzo nataka kutoa dozi. Dozi ambayo sikutoa mimi, dozi ambayo aliitoa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, daktari mkuu katika umma, kapewa umma au pedawa. Azitibu nyoyo, atibu kiwiliwili, atibu na afya, atibu magonjwa sugu ikiwa hamna mauti. Mauti hakuna dawa, hayana dawa, lakini magonjwa mengi yatatibika, isipokuwa yale magonjwa ambayo yatakuwa sugu ngangari. Magonjwa sugu ngangari unayajua ni yepi? Ya aina mbili. Hayo ndiyo magonjwa sugu. Magonjwa sugu ya aina mbili, mojawapo kibri, la pili vile vile kuacha mtu kutubia, kukataa toba. Haya magonjwa sugu hayatawezekana kwa dozi hii mpaka akubali kibri ili kiweze kuondoka. Akikubali mtu tiba hii, kibri kitaondoka. Akikubali mtu tiba hii, basi kutubia vile vile ataweza kutubia. Lakini akikataa, halafu ana magonjwa aina mbili haya, ana kibri halafu vile vile anakataa kutubia, basi huyu haponi na kifo chake kitakuwa kibaya sana.